Sawa, pamoja na huduma na utumishi toka umeanza mwaka 82, labda ni matunda gani ambayo sasa tukikuuliza unaweza ukatuambia, labda kama kuna makanisa, kuna watumishi wa Mungu, labda wachungaji au wana huduma tu mbalimbali ambazo unaweza ukatuambia?
Amina. Asante ndugu mtangazaji. Kwa kusema kweli, mimi shauku yangu ninapokuwa na kanisa, kwa mfano nilipoanza kanisa Muheza, mimi nilikuwa ninawafundisha vijana wangu utumishi, wanawake kwa wanaume. Yaani huo ndio ulikuwa moyo wangu. Na ninamshukuru Mungu sasa kwa kweli wale watoto wangu walikubali kuingia katika utumishi. Kwa hiyo mtumishi wangu wa kwanza kabisa ni Abel Jacobo na mke wake Merina Daudi. Wameoana hapo hapo kanisani na sasa wanamtumikia Mungu TAG Horohoro mpakani mwa Kenya. Na mshirika mwingine wa pili ni kijana wangu anaitwa Wale Sketo, yuko Mwanza, ni mchungaji pia kule Mwanza. Na hii kijana wangu mwingine anaitwa James Andrea, yeye ni mchungaji na kaoa mke hapo hapo kanisani kwangu, mama mchungaji. Wako hapa wilaya ya Muheza TAG, na ndiye makamu wa askofu wa jimbo, akitoka Nkya anakuja yeye. Wengine ni wengi wengi wengi, ni wengi.
Labda sasa tungefahamu mama, katika hao wachungaji wengi ambao umesema hadi wengine umewasahau kwa sababu ya umri na nini, labda kuna wachungaji wanawake ambao walibahatika kuzaliwa na wewe.
Asante ndugu mtangazaji. Katika huduma yangu mwanamke ambaye ni mchungaji ni Mama Njunwa ambaye ameenda kufungua kanisa Kigali, Rwanda. Ni mwanamke huyo ndo ameenda kufungua kanisa huko. Ingaje kuna mwenzake anaitwa Lilian Sekaduli, yeye ni kama msaidizi mchungaji, mume wake ni mchungaji, tulimaliza wote Bible School, nao wako Kigali, Rwanda huko wanamtumikia Mungu.
Huduma nyingine sasa ambayo unaifanya tofauti na ya kuchunga washirika wa mahali pamoja?
Huduma nyingine ambayo ninaifanya ni Mungu mwenyewe tena kazungumza na mimi. Siku moja nilikuwa katika maombi yangu ya siku 40 nikiomba tu kwa ajili ya kanisa na kazi ya Mungu. Hapo hapo Mungu siku ya sita Mungu akazungumza na mimi ya kwamba ninakutaka uende ukawasaidie vijana hawa wa madawa ya kulevya. Uende ukawasaidie. Siku ile ya kwanza, sauti ile ya mara ya kwanza kwa kweli nikaiona ngumu sana. Kwa sababu hawa vijana wa madawa ya kulevya, mimi mwanamke itakuwa kuwaje tena? Nikifika kule si wanaweza akanipiga kabisa. Nikaona ni ngumu kweli. Kwa hiyo nikaendelea tena na maombi. Hapo katikati saa 6 kamili siku hiyo Mungu akazungumza na mimi kwa sauti kali ya kwamba leo unaondoka unaenda Soba kujitambulisha, uanze huduma na hawa vijana wa madawa ya kulevya, uwaeleze habari za Mungu ya kwamba anaokoa na kuponya. Basi niliamka haraka sana nikaenda mpaka stendi. Kufika stendi nikatafuta hivyo viaisi vya Soba, wale watu wa Soba nani wa viaisi wakanichukua mpaka barabara ya Soba, wakanielekeza, nikaenda mpaka pale, nikamwona kiongozi, nikajitambulisha kwao. Yule kiongozi akafurahi kwa kweli. Nikaanza huduma sasa baada ya kupeana taratibu za kwao na za kwangu. Kwa hiyo nikamwambia kila Jumapili mimi nitakuwa ninakuja Soba saa 8 kuja kuzungumza, kuwafundisha hawa vijana habari za Mungu. Kwa hiyo yule kiongozi kwa kweli alifurahi sana kusikia hiyo habari. Kwa hiyo siku ya Jumapili iliyofuatia nikaenda pale, wakakusanya vijana, walikuwa vijana 22 kutoka sehemu mbalimbali. Wengine wanatoka Oman, wengine wanatoka Kenya, wengine wanatoka Bukoba, sehemu mbalimbali, vijana kama 20 hivi. Kwa hiyo nikajitambulisha kwao, tukaanza huduma ya maneno ya Mungu. Kulikuwa na kijana mmoja mkichaa kabisa, anabeba viti juu.
Anakimbia usiku na mchana, yeye hajui usiku wala mchana. Lakini Mungu akanipa njia ya kuweza kumhudumia yule mtu. Manake huwezi ukampata, akimiona mmekusanyika tu, yeye ndio anapandwa na ule mori wa kukimbia. Kwa hiyo mimi maombi yangu nikimuona tu yuko karibu ya ile eneo, mimi ninamrushia maombi. Ninafanya kurusha maombi yale ya kurusha. Siku moja nilipofika pale akawa wa kwanza kuja pale, akaketi miguuni pangu, nikaanza kumuongoza sala ya toba, akamaliza. Nilipomaliza amen tu, yule kijana alikimbia mbio, wenzake wote wakashangaa, wakasema mama mchungaji, haijaitokea hiki ni kitu gani hiki? Naambia ndio uponyaji wenyewe. Kwa hiyo atarudi tena? Naambia hata asiporudi, bora amempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi. Ngojea tuangalie Jumapili inayokuja. Kwa hiyo Jumapili ilipofika sasa, yule kijana Mungu amemfungua. Kwa hiyo tuko naye mpaka sasa.
Lakini kama ambavyo unafahamu, moja ya huduma ambazo anazifanya Mchungaji Blandina, ambaye ni moja ya wanawake wachungaji ambao wanamtumikia Mungu kwa nguvu sana. Sasa hivi tuko Tanga Mwakidila, hapa tuko Sober House. Hii ni eneo ambalo mama yetu Mchungaji Blandina ndiko anakofanya huduma nyingine, pamoja na kuwa na huduma ya uchungaji ya kuchunga washirika, lakini bado Mungu amempa mzigo mkubwa wa kuja kufanya huduma hapa kwa hawa vijana wengi ambao wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo tukasema moja kwa moja tuweze kufika ili tuweze kuona hii huduma nyingine ambayo Mungu ameweka ndani yake, na tayari tuko hapa. Fuatana na mimi, tutaenda kujionea vijana ambao wako huku ndani, na yamkini tutapata nafasi ya kuzungumza na wawili watatu ambao wanahudumiwa na mama Mchungaji Blandina. Karibu. Hana shida. Mko poa kabisa. Hongereni kwa ushindi. Maana hadi hapo mlipo ni ushindi.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo ni siku njema. Yaani mpaka wenyewe mnashangaa ya kwamba mbona leo mama mchungaji kaja mapema hivi? Nimekuja mapema hivi kwa sababu jamani, Mungu anawapenda. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mnajua ulimwengu ni upi? Yaani mtu unapomtajia ulimwengu anafikiria, yani macho yake yote yako huko nje, anaangalia hiyo dunia. Ulimwengu ni sisi, sisi wanadamu. Yaani mimi Mungu ananipenda, wewe Mungu anakupenda. Na ndio maana hata siku hii ya leo uko salama. Jamani, si mnajisikia amani? Hata mlipomwona mama mchungaji mkafurahi ya kwamba leo kulikoni? Jamani, ni siku njema. Nadhani nilishawaeleza kidogo. Kwa hiyo shughuli yetu imeanza tangu jana na tunaendelea. Kwa hiyo wakatamani waje hapa kuja kuwaona hao watoto wa mama mchungaji ni namna gani anawahudumia. Je, kuna matunda yoyote, wanapokea uzima wowote au kitu gani? Na ndio maana tumekuja siku hii ya leo mahali hapa. Kwa hiyo jamani, Mungu anatupenda. Tuendelee hivyo hivyo kumshika Mungu na kumwishia yeye. Yeye anaweza. Jamani, Mungu yeye hashindwi kwa lolote, si mnajua? Abu yuko wapi? Yuko humo ndani? Anaweza akatoka mara moja. Abu, Mungu amemfanyia mambo makubwa jamani. Hebu atoke tu kwa ushuhuda. Haya, huku Abu akija, kijana wangu huyu alivyokuja mara ya kwanza huyu kijana alikuwa anaanguka kifafa. Akaniambia, mama mchungaji, mimi nitapona. Nikamwambia hiyo mbona ni kazi rahisi sana, Yesu anaweza. Kwa hiyo tukafanya maombi pamoja naye, nikamuombea, ile hali ikatoweka. Alivyoona ile hali yake imetoweka, mama yake akiumwa huko Kenya, huyu ni Mkenya, mama yake akiumwa nikija ananipa taarifa ya kwamba mama ameshikwa leo, unaweza ukaomba? Naambia ndio. Kwa hiyo tunaomba na mama akiwa huko Kenya anaponywa. Kwa hiyo huyu kijana Mungu amemponya na anaendelea vizuri. Hiyo hali ya kuanguka haipo tena. Karibu ukae. Abu, hebu njoo mwanangu. Jamani, Abu nini nampenda sana huyu kijana Abu. Njoo basi na wewe, hakuna aibu. Sijui huyo hapa ona aibu. Nyua kiti anazunguka nacho tu. Nazunguka nacho tu. Huyo hapo, huyo mwenye shati la nani hii. Hebu Simama basi na wewe Mchaga, simama, sijui Mchaga huyo hapo. Unaona? Alikuwa yani huwezi ukazungumza naye ukamwambia abu simama abu kaa. Yeye alikuwa anatembea tu. Maombi ambayo tulikuwa tunafanya na huyu mtoto tulikuwa tunamrushia ni yale maombi ya kurushia. Lakini siku moja Mungu alimleta, tumekaa hapo nje, akamketisha hapo, nikamuongoza sala toba mpaka mwisho. Alipomaliza amen, alitoka mbio mpaka wenzake wakashangaa, sasa mchungaji itakuwaje? Naambia bora amemkaribisha Mungu ndani ya moyo wake, huyu tayari ameshafunguliwa. Kwa hiyo Jumapili iliyofuatia kweli tukamuona Abu, Mungu anaendelea kumfungua siku hadi siku. Kwa hiyo Mungu amefanya mambo makubwa kwa huyu kijana. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuja jana na juzi, jamani, Mungu anawapenda. Kama amefanya mambo makubwa kwa huyo kijana na wengine na wengine wameshaondoka, na kwako pia Mungu atafanya. Amen. Mungu awabariki. Kwa hiyo ni vijana wengi ambao wanaingia na kutoka, Mungu anafanyia mambo makubwa. Kwa mfano kulikuwa na huyo mwanasheria sasa, huyo mwanasheria yeye alibakiza mwaka mmoja tu kumaliza sheria yake, ndio akakutana na hayo madawa ya kulevya, ikabidi sasa ashindwe kuendelea. Kwa hiyo akakutana na Mungu aliye hai, akamponya, akamfungua. Hivi sasa anaitwa Chris. Hivi sasa Chris Amani anamaliza Januari mwaka wake wa mwisho, anakwenda kuwa mwanasheria. Na sio huyo tu, wengi Mungu amewaponya, na kila kipindi wanaingia wapya, kila kipindi wanaingia wapya, Mungu anawaponya. Kwa hiyo wale wanaokoka wanapomaliza, mimi ninawaelekeza makanisani kuwa huko Bukoba, je, umeshawahi kuona kanisa la TAG? Wananiambia ndio. Basi naambia nenda karipoti. Ukisharipoti tu mpe mchungaji hii namba yangu ya simu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakifanya. Mpaka jana pia huyu Chris huyu akanipigia, yuko hapo nani Bagamoyo, sasa anamaliza chuo chake. Kwa hiyo naye pia anafanya hiyo hiyo kuwashuhudia wenzake ya kwamba nina mama mchungaji anaitwa Blandina yuko Tanga, huyu mama ndo anayetusaidia, ndio mama yetu. Kwa hiyo zungumzeni nao. Kwa hiyo nikazungumza nao wale vijana wawili wakampokea Kristo kwa njia ya simu kumpitia Chris. Kwa hiyo vijana wa soba jamani wanaokoka na Mungu anawaponya. Yaani ingekuwa tungepata wachungaji wengine kwenye mikoa mingine kufanya hicho kitu. Ninajua hulipwi chochote. Mimi ninatembea kwa miguu, saa nyingine mvua inanyeshea, sina usafiri, ninatembea mimi kwa miguu, ninarudi usiku nyumbani. Kwa hiyo mwingine anakuuliza, kwani ukienda huko soba wanakusanya sadaka? Naambia mimi Mungu hajaniambia nikifika kule nikusanye sadaka. Mimi ndio ninakwenda ninawasaidia. Kila Jumapili sikosi kuwa na kitu. Machungwa, nikipata utumbo nawapelekea, nikipata hiki napeleka. Kwa hiyo wananifurahia.
Asante sana. Mungu akubariki sana mama. Labda sasa turudi hapa kwenye kanisa ambalo ndiko unachunga sasa hivi. Una washirika wangapi hapa kanisani?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Tangu tuanze ibada mwaka hapa tunamuona Mungu akiokoa, akiponya, ingawaje changamoto kama hivi mnavyoziona, ni kama liko kama mafichoni, lakini Yesu anawaleta watu. Tuna washirika 25 hapa. Tunaendelea nao, ingawaje kanisa bado hatujamaliza kujenga, hatuna hata kama hivyo, changamoto ni nyingi za mawezi.
Nini maono yako au mipango ambayo sasa iko mbele?
Maono yangu na mipango kwa kweli ninataka Mungu akituwezesha, Mungu alijaze hili kanisa, tuliongeze hili kanisa. Ingawaje hili eneo nyuma huko ndo nimekata kwa ajili ya Mungu, nimemtolea Mungu. Kuendelea kwenda kule juu kwenye ile nyumba yangu ndio eneo la kwangu sasa.
Lakini sisi tunakwenda mpaka kule mwisho kule. Kwa hiyo ninaomba Mungu atuwezeshe ili tuweze kuliongeza kanisa, likiongezeka tuongeze kanisa na tuboreshe vitu vingine ambavyo havipo. Tuweke shule ya watoto, hatuna shule ya watoto. Shule ya watoto tunafanya hapo kwenye huo mwembe, ndio shule yetu ya watoto. Wakati wa mvua ikija tunakaa humu ndani kule, wanafunzi na maandiko hapa watoto. Kwa hiyo ndio changamoto hizo, lakini tunataka kumuona Mungu kweli. Tuko kwenye maombi, Mungu aendelee kuwagusa na wengine, tuweze kujenga nyumba hapo ya watoto. Na choo pia hatuna. Waizi wamechukua kila kitu. Kwa hiyo ndio hayo.
Labda nini wito wako mama kwa watu wote, lakini zaidi kwa wanawake?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli mimi nina mzigo mkubwa sana, kwanza kwa ajili ya wanawake wenzangu. Jamani wakina mama tujitokeze. Hivi vita ni vya Bwana, ni Bwana peke yake ndo anayepigana, sio wewe kuwa utapigana. Mi wakati wa nyuma nikafikiria Bwana ndo atakaye, mimi ndo atakayepigana badala ya Bwana, lakini nimemuona Mungu akinitetea, akinipigania katika mambo mengi sana. Kwa hiyo unaposikia wito wa Mungu, mama mwenzangu, hebu njoo tumtumikie Mungu jamani. Mungu yeye ni wa ajabu, Mungu yeye anafanya, Mungu yeye hashindwi kwa lolote lile. Na wengi vijana pia wa baba, tumtumikieni Mungu shambani mwa Bwana. Jamani, mna kazi nyingi, tumtumikieni Mungu, tuihubiri injili ya Kristo, kwa sababu hii miaka 13 ya moto wa uamsho hatuwezi tukafanya kama hakuna watumishi ambao wana huo moto wa kuweza kumtumikia Mungu. Tumtumikie Mungu wa mama wenzangu, tuache kupoteza nafasi hii nzuri ambayo Mungu ametupatia. Mnaona, mimi hapa nilipo nasikia raha kweli, yani hata mniambie nitumike siku 3 mfululizo ninaweza. Nakumbuka wakati nimeenda Zaire huko kuhubiri, nimekuta huko, nimeingia usiku, watu wako kwenye maombi. Nimefanya maombi, nimehubiri kwa muda wa miezi 3 bila kuchoka. Kwa hiyo tumtumikieni Mungu, Mungu atakuhuisha, utakuwa kijana. Hata kama mkiniona hivi niko sijui hali ya uzee, mimi nina nguvu kweli kweli hata kumshinda kijana, nakwambia. Simuogopi shetani, shetani ninamwangusha, ninamsagasaga na kazi zake zote.
Asante mtazamaji wa NY TV, nikushukuru sana sana kwa kutenga muda wako. Ninaamini kabisa umeweza kusikia mambo mengi mazuri, shuhuda nyingi za kujenga, lakini pia wanawake siku zote waga tunajiona kama hatuwezi, lakini tumempata hapa mama mchungaji Blandina, namna yake alivyoanza utumishi, anayoendelea kuyafanya, na umeona kila akiongea anasema Mungu akasema, Mungu akaniambia, Mungu akaniagiza. Unaweza kuona namna gani ambavyo amempa Mungu nafasi ya kwanza kwenye huduma kubwa na nzuri ambayo amempa. Mimi ninaitwa Esther John. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa na uweke notification, kwani mambo mengi mazuri yataendelea kukujia hapo hapo NY TV.
Kituo cha Afya Mwanga kilichopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mlandizi, eneo linaitwa Mtambani. Hawa watu wana huduma nzuri za kiafya.
Karibuni Mwanga Dispensary, tunawapenda sana, tunatoa huduma bora ya kiafya. Kwetu mteja ni mfalme. Karibuni sana.
Wana madaktari bingwa wa magonjwa yote, lakini pia wana maabara nzuri ya kisasa inayofanya vipimo vya aina zote. Wana leba kwa ajili ya wanawake wanaotaka kujifungua, wana wodi za wanawake, wana wodi za watoto, wana wodi za wanaume. Si hivyo, kama haitoshi, wanatoa huduma ya baba, mama na mtoto, lakini huduma zao ni masaa 24. Unangoja nini mkazi wa Kibaha? Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba 0654955704. Kumuona daktari ni bure kabisa. Watu wote.